Ewe sifa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kunipa kibali cha kuweza kusimama mbele zenu asubuhi ya leo na mchana wa leo. Hakika mahali hapa ni mahali pazuri kama nini. Mahali hapa ni mahali panapolipa. Mahali hapa kuna utukufu wa Mungu. Mahali hapa Mungu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja hapa nikiwa na mtoto mmoja, sasa Mungu ametuongeza, tuna watoto wanne. Ninao Happiness, Witness, kuna mwingine ambaye ameenda uani Elia pamoja na Elisha. Mungu ametubariki kwa watoto wazuri. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu. Hakika amekuwa ni mama mwema, amekuwa ni mwombezi wangu, amekuwa akiniombea. Mama, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika siku ya leo ni siku ya furaha sana kwangu, na kuna neno moja tu ambalo askofu wangu mara kwa mara huwa analitamka, anasema mwanaume ni bidhaa adimu. Bwana asifiwe sana. Lakini wanasema kwamba neno lilotamkwa na mfalme ni sheria. Ningeomba na mimi niongeze niseme mwanamke ni bidhaa adimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mwanamke ni bidhaa adimu? Mwanamke wakati mtoto akiwa anaumwa, anajua mtoto ni mgonjwa, anajua mtoto sasa hivi maendeleo yake yanaendeleaje. Bwana asifiwe sana. Hakika mwanamke ni mwanamke wa tofauti. Ninampenda mke wangu, amekuwa mama mwema. Pamoja na utumishi niliokuwa nao, akawa ananishauri, ananiambia baba, endelea kusonga mbele. Amekuwa ni mwombezi wangu, akiniombea, akinitia nguvu, akinitia moyo. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu sana, ni mama aliye mwema. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, niseme tu kwamba nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wenzangu walikuja nyumbani, niliwaona. Zoni yangu ya Tabata ikiongozwa na Mama Mejamalia, mama yangu Mama Kajuna na wamama wengine wote walikuja nyumbani, niliwaona. Pia zoni ya Mabibo nilimuona mzee Simagongo akija nyumbani kwangu. Mama yangu mchungaji Manda Josephine alikuja nyumbani. Watumishi wa Mungu aina mbalimbali walikuja nyumbani kutupa ongera. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sina mengi ya kuongea, niseme tu kwa wewe ambaye yamkini hujabahatika kupata mtoto, una wajukuu, unatamani Mungu akupe wajukuu, unatamani Mungu akupe wajukuu, una watoto ambao unatamani Mungu akupe wajukuu, pia una wajukuu unataka Mungu akupe vitukuu. Uungane na sisi kwa sadaka hii ya shukrani, uweze nawe kumtolea Mungu. Naamini kuungana kwa sadaka hii kuna kitu Mungu ataenda kutenda. Bwana asifiwe sana. Basi wakati huu nimpe mke wangu naye akusalimie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Namshukuru Mungu kwa kunipa watoto. Namshukuru Mungu sana hata kunivusha kwa hili kubwa la ujauzito. Namshukuru Mungu sana. Naomba niwashukuru wale wote walionitembelea hata nyumbani. Mama Maria naomba asante. Wao wengine siwafahamu lakini nashukuru. Na mama askofu pia nashukuru kwa maombi. Na wachungaji nashukuru. Nashukuru, amen. Barikiwe sana.
Kanisa, piga makofi tena, piga makofi mengi kwa Bwana. Hakika huu ni upako wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaungana naye kwa ajili ya sadaka hii, hebu tuweze kumwombea mtoto huyu. Wachungaji, tuweze kuweka mikono juu ya mtoto huyu, tuweze kumwombea. Tuweze kumkabidhi mikononi mwa Bwana Elisha.
Elekeza mkono wako hapa, tumbariki mtoto huyu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu Elisha. Elisha ni tumaini jipya, Elisha ni mazidisho, Elisha ni maongezeko. Katika jina la Yesu tunamweka wakfu mtoto Elisha akawe sababu ya familia hii kuwa na kicheko siku zote za maisha yao. Tunambariki mtoto Bwana, ukamlinde, ukampe maisha marefu Bwana, ukampe miaka yenye heri na baraka katika jina la Yesu. Kikawe chombo chenye matumaini katika familia na ukoo wa mtumishi wako mchungaji wetu Asenga. Bwana, tunambariki, mpe afya njema, mlinde Bwana hata atakapokuwa, akakuwe katika hekima na kimo, akikupendeza Mungu na wanadamu. Ukambariki kuanzia nursery hata primary hata sekondari hata chuo kikuu, akawe mtu mkubwa katika jina la Yesu.
Bwana, tunambariki mtoto huyo, asipungukiwe jambo lolote, asihitaji kitu katika maisha yake, mfanyie njia zote katika hatua na makuzi yake yote. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kanisa tuseme amen.
Piga makofi mengi tena kwa ajili yake.